Can sit the exam and so that again they can achieve the dreams in life. So I can tell you ni wengi sana hapo Kajiado wale wamepitia idara yetu, wamesoma, wengine hata ni waheshimiwa, wamesoma, wamepata makaratasi. And you saw hata saa hii, unajua, for you to vie for a political positions you have to have your papers with you. And ukiangalia, and I can say these ASAL counties, education was not so much prioritized. Na ukiangalia pia, ukiangalia sai kwa sababu ya effects za climate change, sasa tunafunza jinsi ya kutoka kwa ufugaji sana wapate alternative, kwa sababu kama miaka kama 4 imepita hivi hatujapata mvua mzuri Kajiado, kumaanisha mifugo yetu yote iliangamia. Na hiyo ikasababisha hata wale pia wamekuwa psychologically tortured because hawajui kuishi kwingine, wanajua tu kufuga mifugo, na kiangazi nayo imekuja imefuruga hii mifugo yote. Kwa hivyo sasa ndio maana tunajaribu kuleta alternative livelihoods so that hata waache kukua wanaathirika sana.
Naam. Mercy, najua labda katika jamii ya Maasai, manake ulivyotaja awali ni kwamba elimu na hususan kwa mtoto wa kike si swala ambalo limekumbatiwa kwa sana. Wewe kama mwanaharakati wa elimu ya msichana wa kike au kijana wa kike katika kaunti ya Kajiado, labda kuna changamoto ambazo umepitia wakati ambapo unawachukua wasichana hawa ambao wameozwa katika umri wao mdogo na kuwaleta madarasani. Je, hili linaleta mzozo kati yako na wazee wa kijiji, wazee wa jamii ambao wanakuona labda kama adui ambaye hutaki maendeleo kwa watoto wao? Manake kwa mafikira yao ni kwamba kuolewa na kuwa na familia ndio nguzo ikilinganishwa na msichana kuingia darasani.
Na masomo.
Hilo umelishuhudia kwamba unapata pingamizi kutoka kwa jamii kwa sababu ya juhudi zako za kumuelimisha mtoto wa kike?
Nimeshuhudia kwa sana, kwa sababu nimekuambia jamii ya wafugaji, ng'ombe for instance it's so close to them. Kwa hivyo naona afadhali nimuoze huyu msichana ndio nipate ng'ombe. Na imekuwa changamoto kwa sababu hata saa ile tunafanya rescue, ama champion towards ending FGM. Na wakati tunaenda kuwa rescue haikuwagi rahisi, but tunashukuru hata Kenya Police na wale OCS wako kule, tunashirikiana pamoja. So inakuwa sasa ile umepata simu, kuna msichana labda anataka kuozwa cha lazima ama anataka kukeketwa. Tuna liaise with the Department of Children Services, Kenya Police Office of the OCS, tunaenda tunamrescue. Na saa zingine unakuwa yenyewe threat to the community, but vile tumefanya kupitia shirika zisizo za serikali, sasa tumeanza kufanya kuhimiza jamii umuhimu wa masomo haswa kwa mtoto msichana ambaye ndiye alikuwa amenyimwa masomo, na ndio unakuta wamama wengi walikosa masomo kwa sababu waliozwa mapema na wakarudi wakakeketwa na wakapeanwa kwa mzee. Huyo mama akakosa nafasi ya kusoma. Lakini sasa tukasema tuko sawa kwa sababu tushikiliana na kina Anti-FGM Board na Children's Services na shirika zingine mingi, tumeshikana sasa kwenda kuhimiza community. Saa zingine tunaenda hata na video tunawaonyesha vile hiyo ukeketaji inafanywa. Na kutoka hapo wazee wanaosema hapana. Unajua wazee ndio nguzo ya familia zetu, na the moment mzee amesema hapana, mtoto wangu atakeketwa, definitely inakuwa. Na sasa tunataka hata kuengage the male because huyu mzee akiwa head of the family, akijua umuhimu wa masomo versus the FGM, definitely tunaanza kuona tumereduce those cases of FGM and the early marriages and the forced marriage, ambayo sasa tunaona so more girls are enrolling in schools na hata kuendelea mpaka kutransit into secondary. Hapo nyuma ulikuwa unakuta msichana class 1 wako wasichana tuseme 50. But by the time anaenda kufika kufanya mtihani wa kitaifa wamebaki wasichana wanne watano, wengine wote wamedrop because of the teen pregnancies.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo ulianza na wanafunzi 60. Kufikia sasa una wanafunzi wangapi?
Ndio. Kufikia sasa tunaweza sema Kajiado County tuko na wanafunzi 3,800 Wa Ngumbaru.
Wa Ngumbaru. Kwa hivyo tunapozungumzia Ngumbaru ni umri wa miaka mingapi hadi mingapi? Labda the oldest and the youngest katika madarasa haya yako ni wa umri wa miaka mingapi?
The youngest unaweza kukuta ni msichana kama miaka 16, 17 na hata wale Yes.
Na sasa huyo wa 16 yuko katika darasa la kwanza.
Inategemea pale alikuwa amedrop. So wakati tunawa enroll we do a need assessment. Tujue huyu alifika kiwango kipi. Ndio hata saa zile tunamplace kwa institution, tunajua tunampanga wapi. Na hiyo mara nyingi inatokea wakati msichana ana drop out of school because of the teen pregnancy.
They tend to be stigmatized in the school they were in. So at times anaona, instead of me going back to suffer the stigma, let me join adult education centers so that because I can still use the same to achieve my dreams. Mfano tuko na institute tunaita Isinya Development Institute, where now we have full-time education, full time, like kuanzia term 1 mpaka ya mwisho, kuanzia form 1 mpaka form 4. So others are now willing to join those centers so that now they can be free and no one is like stigmatizing them out of the teen pregnancy. Yes.
Umetaja kwamba yule mchanga zaidi ni wa miaka 16.
Ndio.
Yule mzee zaidi katika darasa hili?
Ule mzee anaweza kuwa wa miaka 60 kurudi chini, ingawaje saa zingine unakuta hata wale wazee wanasema hapana, hata mimi nataka niingie ndio nijue hata tukua kanisani. Kwanza wao wanatoka kanisani, nataka tukienda kanisani najua hata kujisomea Biblia ama hata kuelewa vile mhubiri wetu anatueleza. Ndio.
Asante sana kwa hilo. Labda tunapomalizia malizia tueleze labda.